Okay, karibu tena ndugu watazamaji wa Dope News TV. Kwa majina naitwa Nuri Barzak na leo nakuletea taarifa ya habari ambazo zina trendi hapa mitandaoni. Ni kutokana na mazishi yaliyofanyika tarehe 13 Novemba mwaka 2021 pale Cleveland, Ohio. Kwa kweli mazishi yalifanyika mnamo tarehe 13, lakini familia ikakaa chini na wanakijiji, yani naweza kusema ni wanakijiji, lakini ni wanamtaa wa Cleveland wamesema kwamba mtu wao aweza kazikwa kaburi moja na watu watatu, yani watu wengine wawili, akisha yeye ndo watatu katika kaburi moja tofauti sanduku. Na hiyo ilitokea kutokana na sheria ya makaburi hayo, lakini familia ilikataa katu katu na mambo mengine yaliendelea. Na siku ya leo, siku ya nne, imetangazwa rasmi kwamba mtu yule atazikwa kwa upya tena kutokana na familia na mambo mengine alikataa mtoto wao aweza akazikwa katika kaburi ambao imezikwa na watu wengine wawili wasiojulikana katika familia. Hiyo ilikuwa ni jambo la kutatanisha sana na ilikuwa ni mara ya kwanza kutokea katika nchi ya Marekani. Kwa kabila letu sisi Wabembe ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa, hii ilikuwa ni mara ya kwanza. So hivyo hivyo imetangazwa kwamba mazishi yatafanyika kesho tarehe 19 ambapo mazishi itafanyika pale Cleveland, Ohio. Address imetumwa iko hapo na kila kitu tunachokiona hapo. Vile vile wanajamii wote yule ambaye atakuwa na muda siku hiyo ya tano, tarehe 19 anaombwa ashiriki katika mazishi hayo ambayo yatafanyika siku ya tano. Asante, ulikuwa naye Monori Barzak na tuko ndani ya Dope News TV. Tutakutana kwa wakati mwingine. Asante.